Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.
Kuna swali umesema katika maelezo
Naam.
haukupata kumwona Sharifu Hassan bin Sharifu Abdallah, lakini ulipata kusikia sifa zake na yale aliyoyafanya kupitia kwa baba yako.
Naam. Naam. Naam.
Je, unaweza ukatueleza vipi kuhusiana na Sharifu Umar bin Sharifu Abdallah, kama pia ulipata kumwona ama haukupata kumwona?
Naam. Naam. Naam.
Na kama ulipata kumwona, basi ukatupa hata angalau sifa zake, alikuwa ni mtu wa aina gani, na kama pia ulipata kuzungumza naye angalau tujue alikuwa ni mtu wa aina gani katika mazungumzo na kumwelekeza mtu katika mambo mazuri ya kheri.
Naam. Sharifu Umar nimemuona nikiwa na umri wa miaka karibu 9, 10 au 11 na fahamu zangu. Sharifu Umar amekuwa Mumias. Sharifu Umar amekuwa mzee katika baraza la Mumia. Sharifu Umar amekuwa na chuo madrasa akisomesha wanafunzi, amesomesha wanafunzi wengi sana kabla ya kuhama kwenda Kisumu kuwa kadhi na kuritaya na kufa na kuzikwa Kisumu. Umari katika utaratibu wake alikuwa ni mzee mmoja mrefu, mzee mweupe, amefuga ndevu zake, tembea na bakora zake, na mzee ambaye ni mstahimilivu, hakuwa mtu wa kughadhabu haraka na nini, na ni mzee ambaye alikuwa anakaribisha watu nyumbani kwake, watu wanajaa kila siku. Sharifu Umar ni baba yangu mimi. Kwa sababu gani nimuite baba yangu? Baba yangu mimi Mzee Athman Bilali ni mume mwenziwe, wameoa pamoja, mama yake Sharifu Maboga ambaye ni baba yako wewe, Saidi Ahmad aliyekuwa kadhi, na Sharifu Muhammad Umar aliyekuwa district kadhi Uganda. Hao ni ndugu zangu upande wa kukeni, mama zetu, babu yetu ni mmoja. Sharifu Umar alipokuwa hapa alikuwa na wanafunzi, amewasomesha bila kuwachaji chochote, na akieneza dini, na wengine pia ambao alijaliwa kuwasomesha wakaja pia, ikawa sasa wanataka kumpinga baada ya kujistawisha, wakiwa wameshapata ile elimu, wamekwenda wamefungua madrasa yao kule, lakini yeye hakujali kwa ile ahsant waliokuwa wamepewa na mfalme Mumia. Yule mzee Mumia, Mungu alikuwa anampa ile personality yake ya ufalme na imani. Hakuwa mnene, ni mtu ukimwona tu dhaifu, lakini mfalme. Amewapa mashamba ya mpunga, wanalima mipunga, wanaleta kwa Sharifu Umar, sababu hao hawajui thamani ya mpunga. Wao tunawaita wazee wetu vinu vinakuja, wanatwanga ile mipunga, mchele ule ukitoka ndani unapikwa, wale hawajui thamani ya. Alafu wale wanafunzi sasa ndio wanafundishwa nani. Alafu katika competition ya dini, sababu Sharifu Umari akija sasa watu kidogo wameanza kustaarabika, Wakristo pia sasa wanakuja sasa pale kwa Sharifu Umari ndio ikawa kama kituo, napikwa ule chakula kingi, wanaokula wanakula, wengine wanatapika, wanasema ni funza. Sasa ikawa competition, Wakristo wanakuja wanataka wavute watu, na Sharifu Umari anasilimisha. Sasa hata ikawa bwana mmoja ambaye ni chief wa kutoka kule Bunyala akatumana watu wake kuja kwa Sharifu. Ameshasilimu yule chifu, akaja na ngoma kuisifu kile chakula ambacho anapika wale. Akasema, Dini ya Sharifu, dini ya Sharifu, dini ya Sharifu ni dini mzuri, na ile ngoma yao kamba nane ile, na watu wanakimbia wakicheza dini ya Sharifu, dini ya Sharifu, dini ya Sharifu.
Mashaallah. Mashaallah.
Sasa Wakristo nao wanakuja wanapinga. Sasa ikawa ni mvutano, ikawa sasa Sharifu Omari amepata sapota, mfalme huyu ni Muislamu. Na mmoja umeniuliza katika waliopata faida kwa Sharifu Omari ni huyu Chifu Ali wa Mkoya. Umemwona wewe huyu Chifu Ali wa Mkoya? Hukumuona, lakini hakufa kitambo, ni miaka 3 au 4 tu ya nyuma. Huyo alipokuwa anasoma pale kwa Sharifu Omari akapata elimu na kizungu pia amejaliwa, ndo mwanga wa kwanza kwenda Ulaya, na ni mtoto wa familia ya mfalme Mumia, huyo Chifu Ali wa Mkoya. Sasa yeye ndio mmoja katika wale, halafu mwingine akiitwa Idi, jina lingine silijui, na wengine na wengine na wengine. Hata inasemekana huyu Idi Amini aliwahi kusoma kwa Sharifu Omari,
Mashaallah.
huyu aliokuwa nini wa Uganda, huyu alitokea hapa. Sasa kwa hivyo Sharifu Omari alikuwa ni mtu wa watu.
Alwi TV, ukumbusho kwa wote.